Niko mawinguni kabisa ndugu yangu. Niko mawinguni, ni kitu ambacho tumekihangaikia kwa muda mrefu, mipango imekuwa mingi, tumeomba sapoti kubwa na kila Mtanzania kwa nafasi yake ametusapoti. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa sapota namba moja. Tunamuita mwanamichezo namba moja sio kwa sababu tu tunamuita mwanamichezo namba moja, lakini anatusaidia kwa hali na mali, anatutia moyo, lakini mpunga anautia vile vile kuhakikisha timu yake inafanyiwa mambo yote ambayo yalitakiwa kufanyika. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini washukuru Watanzania wote wameonyesha umoja wa hali ya juu sana, wa kiwango cha juu, na nafahamu tupo katika kipindi cha msiba baada ya ajali ile iliyotokea Kariakoo siku ya Jumamosi, lakini bado Watanzania wameweza kuungana, wamejua kwamba hili ni jambo la kitaifa na tumefanya ambavyo tumefanya. Niwashukuru wachezaji wa Taifa Stars na pamoja na makocha na benchi lao zima la ufundi kwa kufanya kazi hii nzuri. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini ngumu ndo tamu zaidi.
Umejisikiaje na nyinyi kama wizara mnajivunia kiasi gani tumepelekwa AFCON na kocha mzawa?
Nimejisikia vizuri sana. Kwanza mimi mwanzoni nilikuwa na wasiwasi baada ya Adel kuondoka, lakini baada ya kukaa na kuongea na Morocco katika vipindi vingi, kuna kipindi nimeenda nao Ivory Coast, nimekaa nao wiki nzima, nikajua namna yake ya kufikiria, namna anavyoangalia wachezaji na anavyowabeba na kuwafanya kama wadogo zake, nikajua safari tunayo. Kwa hiyo nimshukuru Morocco rasmi kabisa kwamba bana amefanya kazi nzuri, na sisi kama nchi tunamshukuru sana, tunaona anachofanya.
Upambanaji ambao umeonyeshwa na vijana wetu wa Kitanzania mpaka wanatupeleka AFCON. Nini mheshimiwa unaweza kuzungumza?
Watoto wameitaka mechi hii. Jana yenyewe nilikuwa nauliza bana, hii mechi mnaitaka au tunaitaka sisi peke yetu? Wote wananiambia bana, kila mtu kwa muda wake. Samatta ananiambia anaitaka, Msuva ananiambia anaitaka, Fei ananiambia anaitaka. Hakuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi. Kila mtu bana, wao waje. Na tulikuwa wote Kinshasa wakati Kongo wanafungwa na Wagine, mechi iliyochezwa Ivory Coast. Baada ya mechi mimi nikawa kama nina wasiwasi hivi kwa sababu jamaa wana pointi 9, wana pointi 9, sisi tuna pointi 7.
9 walikuwa na 9, sisi 7.
Vijana wakaniambia bana, Kongo achanene nao, wengine tutamalizana nao wenyewe. Na kweli tumemalizana nao wenyewe. Tungekuwa litho, tungekuwa na bahati, mpira ni mchezo wa bahati, tungewatia 3 hapa leo.
Na Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeona mara kadhaa mmekuwa mkitoa ahadi, sasa hivi tuliwaona kimya, lakini leo wameleta furaha. Zawadi gani ambayo amewaandalia Taifa Stars kwa hiki walichokifanya?
Kwanza kulikuwa na ahadi ya kwamba ni milioni 500 wanaipata baada ya kuqualify kwa AFCON hii ya Morocco. Lakini sasa nikupe habari, wamepata hela nyingine na wanapata milioni 700 leo baada ya kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo vijana wametoka vizuri hapa leo.
Ehe. Sawa, neno lako kwa Tanzania ambao wamejitokeza kwa wingi siku hii hapa ya leo.
Na washukuru, wameonyesha umoja na mshikamano na upendo ambao ndio alama hasa ya Utanzania. Wamefanya vizuri sana, najua ni kipindi cha msiba baada ya ajali ile iliyotokea Kariakoo siku ya Jumamosi, lakini bado Watanzania wamejitokeza kwa wingi. Uwanja walioko ndani na walioko nje ni sawa, uwanja umejaa kweli kweli. Nafikiri ni message kwa CAF pia jinsi gani ambavyo sisi tunastahili kuandaa AFCON mwaka 2027.
Nyinyi mmeandika historia. Mmeandika historia, mnaenda kupiga AFCON 3 mfululizo. Tumecheza mwaka jana Ivory Coast, tunacheza mwakani Morocco, tutacheza nyumbani 2027. Piga makofi sana. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa Brazil kwenye mkutano, lakini kila baada ya dakika 10 wasaidizi wake walikuwa wanampenyezea karatasi ya kumuonyesha matokeo yapoje. Karatasi la kwanza ilisema kwamba Msuva amekosa goli. La pili ikasema Faitoto kapaisha. Karatasi la tatu Mzize anawatapisha mabeki. Karatasi la nne wakamwambia tunaongoza 1-0. Wakasema Msuva yule aliyokosa ndo katikisa wavu. Baada ya dakika 90 tukamwambia kwamba tumeshinda. Mheshimiwa Rais ametuma salamu. Moja, anawapongeza sana sana sana. Pili, ameelekeza kwenye bunge la Februari mwalikwe bungeni. Tatu, kasema leo kwa nyinyi kufuzu AFCON 2025 Kwa sababu AFCON ya 2025 inakaa vizuri kweli. Tunasema AFCON 2025, Samia 2025. Amedondosha kwenu zawadi na pongezi shilingi milioni 700. Na mama, niwaambie, mama hana mbambamba.
Mheshimiwa Waziri, naomba urudie. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, naomba urudie kwa uzito.
Mheshimiwa Rais,
Subirini arudie, subirini arudie, hawajasikia.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu kipenzi, amewapeni zawadi ya shilingi milioni 700.
Ndio. Ndio. Mama, mama, mama.
Sasa
Naomba tusikizane kidogo, tusikizane kidogo.
Tusikilize, kidogo, kidogo, sikia, kimya, kimya.
na mama ambavyo hana mbambamba, tayari fedha hiyo imeingia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Tutarudia baada nitawahadithia mie.
Tutakachokifanya, tayari fedha hiyo shilingi milioni 700 za Kitanzania imeshaingia kwenye akaunti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kazi ni kuwafikia nyinyi tu.
Basi.
Lakini Mheshimiwa Rais ameagiza jambo jingine. Niseme nisiseme? Amesema kutokana na kadhia tuliyoipata pale Kariakoo, ushindi huu tunautoa kwa watu walioathirika na ajali ya Kariakoo.
Sawa sawa kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo ni faraja kwa watu walioathirika Kariakoo. Na sisi kama wizara tunawapongeza sana wachezaji, tunawapongeza sana benchi la ufundi. Katika mechi nyingi ambazo mmecheza, hii ya leo mmecheza kifundi sana. Wale wachezaji wa kulipwa wameonekana kama wanacheza championship hapa Tanzania. Niwapongeze sana. Yule kocha mzungu anatamani kuja kujifunza kwa Morocco na Mgunda. Kwa hiyo tuwapongeze sana.
Nashukuru sana.
Mimi naweza kusema kwa niaba ya wachezaji, nadhani tumemsikia Mheshimiwa Waziri. Zawadi ambayo imetoka kwa mama yetu Mama Samia, Mheshimiwa Rais, kama wenyewe mlivyosikia. Kwa sina haja ya kurudia, tunamshukuru sana mama. Tunafahamu ni kipindi kigumu sana ambacho nchi inapitia, na yeye kama mama yetu ni kipindi kigumu sana anakipitia kutokana na janga lililotokea pale Kariakoo. Lakini tunamshukuru kwa zawadi hii na tunashukuru tangu mwanzo kama nilivyozungumza juzi kabla ya mechi, tunamshukuru kwa yote anayoyafanya na kwa nguvu kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba michezo inapiga hatua hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa tunakushukuru sana mama, najua unatuangalia muda huu. Asante sana, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya na uendelee kutujali na kuwajali wengine wote ambao unahitaji kuwajali katika nchi hii. Asante sana mama, asante wa Tanzania.
Asante sana.
Asante Captain.
Shukrani sana.